Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala rasulihi lkarim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustamiuna walmushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia ni wakati gani kulia ndotoni huwa ni ishara ya unafuu na furaha. Yaani kulia usingizini kuna wakati kunaashiria faraja, kunaashiria furaha, kunaashiria unafuu. Sasa ni wakati gani? Ndio leo tutakwenda kuzungumzia biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini ndugu yangu mtazamaji, ni kukumbushe kama unasumbuliwa na maradhi ya kichawi, hasadi, maradhi ya kisheitani, ama unahitaji dua, unahitaji visomo vya kinga, maybe kinga ya biashara au mvuto wa biashara, unahitaji dua ya kinga ya nyumba, kinga ya shamba lako, kinga ya chombo chako, mathalan una gari, una pikipiki, una ndege, chochote unachomiliki unahitaji dua ya kinga, basi tuwasiliane ili tuweze kukusaidia. Lakini pia kama una ndugu yako ameparalyze na mmeenda sana hospitali lakini bado tuwasiliane tuweze kumsaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia una shida mbalimbali ambazo au maradhi ambayo hospitali hayaonekani, tuwasiliane tuweze kukusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu zangu watazamaji, wanawachuoni wanasema zipo hali mbalimbali, hunaka halat, zipo hali mbalimbali, yakunu fiha albukaa, inakuwa ndani ya hali hizo kulia, fil manami, usingizini, isharatun ila alfaraji wassururi, inakuwa ni ishara ya faraja, yani unafuu na furaha. Kwa maana kuna wakati kulia usingizini kunaashiria nafuu, yani unafuu, kunaashiria furaha na faraja. Minha, miongoni mwa nyakati hizo namba moja, wanasema wanawachuoni albukaul hadiu, kilio cha utulivu. Kilio cha utulivu, yani unalia pasi na maombolezo, pasi na kupiga mayowe, unalia pasi na kujipigapiga makofi, unalia pasi na kuchanachana nguo, kwa maana ya kwamba unalia kwa utulivu. Wanasema wanawachuoni albukaul hadiu, kulia kwa utulivu, yani kilio cha utulivu, duna swarakhin, pasi na kupiga mayowe, au uwailun, au maombolezo. Wanasema yutabaru fil ghalib, huashiria mara nyingi ndoto hiyo bisharatin khairin wa farajin qarib, ndoto hiyo inaashiria habari njema. Maana yake utapata habari njema ya kheri, yani hiyo ni bishara njema ya kheri na unafuu hivi karibuni. Naam, hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili wanasema albukau min alkhashyati au tauba, wanasema kilio kutokana na hofu ya Mwenyezi Mungu, yani ukiota unalia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu au kwa kujuta juu ya madhambi uliyoyafanya, kwa kutubia, yani unalia kwa kutubia, kwa kujuta kwa nini kuna madhambi fulani uliyafanya, kwa hivyo ukaota unalia. Wanasema wanawachuoni yushiru ila qubuli tauba wa nailil maghfira, wanasema ndoto hiyo inaashiria kukubalika toba yako na kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake Allah ataikubali toba yako na Allah atakusamehe madhambi yako. Ukiota unalia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu au kwa kujuta kwa dhambi fulani uliyoifanya. Na maana ya tatu wanasema wanawachuoni, albukau alladhi yash'uru ba'dahu rai birahati wal istirkhai. Wanasema wanawachuoni, kilio ambacho kinaashiria baada yake kwa huyu muotaji utulivu na kupumzika. Yani ukiota unalia, lakini baada ya hiko kilio ukajihisi wewe utulivu, ukajihisi kupumzika, yani kama kuna mzigo fulani umeutua. Wanasema yadullu ala zawali lhumumi, ndoto hiyo inaashiria kuondokewa na wasiwasi. Utaondokewa na wasiwasi, wa tafrijil kurbat, na kufungukiwa matatizo, shida ulizokuwa nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazimaliza. Kama ulifungwa na wachawi usipone, ulifungwa usipate kazi, ulifungwa usipandishwe cheo kazini, ulifungwa usioe usiolewe, basi ukiota unalia unalia kilio ambacho baada ya kule kulia ukajihisi utulivu, amani, ukajihisi kupumzika fulani, basi hiyo ni katika ndoto ya kheri, huwa ni ishara ya unafuu na furaha. Taib, ama wanasema albukau lmashubu biduai, aina ya tano ya kilio cha furaha, kilio ambacho kinaashiria furaha. Aina ya nne wanasema albukau lmashubu biduai, kilio pamoja na dua. Yani ukiota unalia huku unaomba, unalia huku unaomba, yani unafanya dua. Au tadarrui lillahi taala, au unalia kwa unyenyekevu, yani kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wanasema wanawachuoni, yubashiru bistijabati duai, ndoto hiyo ni habari njema, hiyo ni habari njema ya kujibiwa dua zako. Hiyo ndoto inaashiria dua zako zitajibiwa na Mwenyezi Mungu au zimejibiwa na Mwenyezi Mungu. Wa tahaqquqil muradi, na kutimizwa lengo, kwa maana yale malengo yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayatimiza, utafikia malengo yako, utafanikiwa katika yale ambayo umeyalenga. Ama yaqulu Ibn Sirin, maana nyingine anasema Ibn Sirin ambaye ni mwanawachuoni mkubwa katika wafasiri wa ndoto, anasema albukau fil manami, kulia usingizini, kulia usingizini, idha kana min ghairi sarakhin wala latami khaddin, anasema ikiwa hicho kilio yani hakina mayowe, haulii kwa kupiga mayowe wala kujipiga mashavu. Maana kuna mtu mwingine akiwa analia basi atapiga mayowe mpaka nyumba ya saba itasikia. Mwingine akilia anajipiga piga mashavu. Kuna wengine wakiwa na uchungu, mtu analia mpaka anajikatakata visu na kadhalika. Mwingine anachana chana nguo, mwingine anatimua timua vitu nyumbani. Lakini sasa wewe ukiota unalia, yani kilio ambacho hakina mayowe wala hakina kujipiga piga mashavu, Ibn Sirin anasema fahuwa farajun min hammin wa ghammi, ndoto hiyo inaashiria unafuu wa wasiwasi na huzuni. Kama ulikuwa na wasiwasi kama ulikuwa una huzuni, basi utapata unafuu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea ule huzuni uliokuwa nao. Kwa hivyo hizo ndio nyakati ambazo kulia huwa ni ishara ya unafuu na furaha kwa mujibu wa wana wazuoni. Mwisho ndugu yangu mtazamaji, kwa mahitaji ya tafsiri ya ndoto yako binafsi, basi ndoto binafsi tunatafsiri kwa sadaka nafuu kabisa.
Yani kama unahitaji tukutafsirie ndoto yako binafsi, basi ndoto binafsi tunatafsiri kwa malipo nafuu. Tuwasiliane insha Allahu taala ili tuweze kukutafsiria ndoto yako. Lakini pia unahitaji dua, unahitaji visomo, kuna jambo lako unahitaji maombi, tukufanyie dua, tuwasiliane kupitia nambari zetu hizo ambazo zimeishia na 26. Mimi naitwa Imam Shabani Ramadhani Mponda. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.